Wa Lusia ni pindua pindua, atapindua mambo ya watu, atapindua mambo ya watu. Haleluya kanisa, haleluya. Sikia neno la Bwana. Mimi nataka nikwambie, usimlani mtu yeyote.
Ndio.
Muda mwingine unamlani, kumbe hajakosea. Ukienda mbele za Mungu yuko sahihi. Yale maneno uliyomtamkia yatakutafuta, yale maneno uliyomnenea yatakutafuta, kama ambavyo walionena vibaya juu ya mtumishi wa Mungu Lusia, maneno saa imefika yawatafute, maneno saa imefika yawafuatilie, na hayo maneno vile ulivyoyarushia kwa mtumishi Lusia yatakugeukia vile vile. Usipotubu yatakunyosha, usipotubu yatakushughulikia, usipotubu yatakufanya kazi. Maana Biblia inasema linda sana kinywa chako. Huko ndani kwenye kinywa chako kuna maneno yanatoka yatakuangamiza. Watu wameachia vinywa vyao, watu ni kama wamelewa pombe, wamesahau kwamba Mungu anaishi ndani yao. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Aliyebarikiwa hawezi kulaniwa. Aliyebarikiwa hawezi kufanya nini? Nimejifunza sitamlani mtu yeyote maisha yangu yote, hata kama atanikosea vipi, sitamlani. Sitafanya nini? Kwa sababu yale maneno ni roho. Iko siku nitakosea kidogo, yatanifuata mwenyewe. Amina kanisa. Mungu akusaidie kanisa. Mungu akutetee sana. Tumalizie mstari wa 22, si ndio? Tuko 22, tunamalizia mpaka 23. Mungu amewaleta kutoka Misri. Balaam anamwambia Balak, ulikokuwa umenituma, Mungu amewaleta kutoka Misri. Mungu amewaleta kutoka Misri. Naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Huyo Mungu aliyewaleta walokole. Mimi hapa mtumishi wa Mungu Lusia, Mungu amenileta kutoka Misri. Misri yangu mnaijua. Misri yangu nilikuwa nalala na njaa. Misri yangu nilikuwa natembea uchi. Misri yangu yaani namaliza miezi mitatu hata mia sina. Huko ndiko amenitoa Mungu ambaye nguvu zake ni nguvu za nyati. Na wewe mwenyewe unaijua Misri yako alikokutoa Mungu. Misri yako unaijua. Ndipo maandiko yanasema Mungu amewaleta kutoka Misri, wana nguvu, naye ana nguvu kama za nyati. Mungu ndiye aliyetuokota huko tulikotoka. Ana nguvu za nyati huyo Mungu. Nani atatulani?
Hayupo.
Hayupo kutulani. Sisi tumebarikiwa, tusubiri tu wakati wa Mungu kutunyanyua. Adui zetu hawana kazi wapendwa. Adui zako ni ngazi ya kupandia tu, wewe uende mbele. Wala hauna haja ya kuwachukia. Kama Mungu amekutoa Misri, naye Mungu aliyekutoa Misri ana nguvu kama za nyati, hauna haja ya kuwachukia adui zako. Hauna haja. Na kama tumefika mahali tunalaaniwa kwa sababu ya jina la Mungu wa Lusia tunayemwabudu, laana haiwezi kutupata. Laana haiwezi kutupata. Maana hakuna anayetulani mahali hapa nje na jina hili. Tumelaaniwa mitaani kwa sababu ya jina hili, na ulimwengu mzima tutaendelea kulaaniwa kwa sababu ya jina hili. Nikwambie, umebarikiwa. Umebarikiwa we mwanamke, umebarikiwa we baba, umebarikiwa we kaka, umebarikiwa we dada. Biblia inasema wakiwashutumu kwa ajili ya jina langu mna heri. Mna nini? Mna heri. Kama ni wa kwanza kulaaniwa basi ningeanza mimi. Maana mimi ndio chanzo. Mjitie moyo kwa Bwana. Kama mimi mbingu zimenishikilia na ninyi mbingu zimewashikilia. Kwa sababu kama ni kulaaniwa itakuwa nianze mimi. Na hata wachawi wana habari. Wameanza na mtumishi Lusia. Na hivi wameshindwa kwa mtumishi Lusia, wanasema haina haja ya kuwagusa watoto wake. Maana mtoto wa nyoka ni nyoka. Haleluya. Haleluya kanisa. Tuko tayari kudharaulika kwa ajili ya jina la Bwana. Tuko tayari tushushwe chini kwa ajili ya jina la Mungu wa Lusia. Jina la Mungu wa Lusia ni msaada wetu.
Hatuwezi. Tulizungukwa na ndugu zetu na wazazi wetu na rafiki zetu na ndugu na jamaa, hatukupata msaada tulioupata kwa Mungu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Haleluya. Huyu Mungu hatuwezi kumwacha.
Amina.
Hatuwezi piga ua garagaza. Ana nguvu maishani mwetu kama nguvu za nyati. Adui zetu hatuwaoni tena. Waliotumeza hatuwaoni tena. Waliotuona hatufai hatuwaoni tena. Ni kwa sababu aliye mbele yetu ametutoa Misri, tuna nguvu kama za nyati. Kama baba yetu ana nguvu kama za nyati, na sisi mtoto wa nyoka, sisi ni watu wenye nguvu Bwana. Haleluya. Sisi ni watu ambao hakuna wa kusimama mbele yetu. Amina kanisa. Elikima mwenye nguvu, usiogope. Mungu tuliye naye hafananishwi. Utamfananisha Mungu wa Lusia na nani? Utamfananisha na dini yako? Utamfananisha na wazazi wako? Utamfananisha na mko wako? Hafananishwi. Mimi sioni cha kumfananisha Mungu aliyenitokea. Sikioni cha kunifananisha na Mungu aliyenitokea. Mungu aliyenitokea anajitegemea. Mungu aliyenitokea anajitosheleza. Mungu aliyenitokea hasaidiki.